Unajua kitu kizuri kinafuatwa na watu wengi, unajua unaweza kuwa na kitu, ukiona kitu kizuri lazima ujitangaze. Usitegemee ukawa na kitu kizuri alafu ukategemea watu watakuja tu bila kujitangaza. So mimi nilijitangaza na wamekuwa wakinipa support sana. Yaani tuseme kwanza nawashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru sana watu mbalimbali, mastaa, wasanii, wanamuziki, watu wa movies, wamekuwa wakinisupport sana. Ni watu ambao siwezi kuwasahau yani hapa hapa nilipofikia. Kwa hiyo ukisema kwamba kwa mtu ambaye amevunja rekodi kwa kuja kila siku kunywa juice, bwana ni wakaribia wote wanakuja. Ila kuna mtu mmoja Nei anaweza kaja hata saa 9 usiku, Nay wa Mitego saa 9 saa 10. Wote wale wanakuja sana kunywa juice. Ila kwa Nei anakuja kila siku usiku. Yaani yeye ni muda wote anapita. Kuna Nskana pia amekuwa anakuja. Nskana na juice yake moja tu ya tende, sijui anaitumia vipi. Ila mastaa wote wanajijua huko walipo, wamekuwa wakinisupport sana, mdogo wao, kaka wao, mpaka hapa ambapo tumefika. Unajua hapa tumeanza biashara ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2016, sio? So tumeanza biashara taratibu, uitikio kidogo, namshukuru Mwenyezi Mungu ulianza vizuri, watu waliitikia vizuri. Hivyo namshukuru Mungu. Biashara inaenda na inazidi kukua, hicho ndio kikubwa ambacho namshukuru Mungu. Kwa biashara yangu mimi niliamua niweke sheri kwa sababu sheri naamini kuna watu wengi sana ambao wanapita kwa ajili ya huduma tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa watu niliokuwa nimewa target ni asilimia kubwa sana wanapita sheri. Na huwa naamini sheri ni eneo ambalo liko safi, liko vizuri na kila mtu anaweza kaliona kirahisi. Nimeamua kufanya hii haya kuidedicate huu mwaka wangu mmoja wa Mak Juice kwa kina mama kwa sababu unajua mimi nimefungua hii biashara, kuna faida ambayo nimepata, umeelewa? Kwa hiyo nimeamua kurudisha katika jamii, kurudisha kwa society. Lakini kuna matatizo mbalimbali, kuna watoto yatima, kuna wababa pia wana matatizo, kuna mahospitali watu kansa hivi mbalimbali, kila mtu ana matatizo yake. Na kwa sababu siku zinazidi kwenda na Mwenyezi Mungu kila siku anatusaidia, mimi nimeamua kwa mwaka huu wa kwanza ni udedicate kwa kina mama wanaojifungua kwa tabu hospitali. Kwa nini? Kwa sababu unajua sasa hivi unaweza mtu akaenda hospitali kujifungua mama, lakini mwisho siku akaambiwa aende na labda pamba, sijui nini na nini, ambapo unakuta na cost shilingi 10,000 tu. Mama ikamshinda, na unajua mama ndo kila kitu, unajua. Kwa hiyo mimi nikaona ni vizuri nikirudisha kwa kina mama. So nilichoamua kufanya ni kwamba wale watu mastaa wote ambao wamekuwa wakinisupport tangu naanza hii biashara mpaka sasa, nilikaa chini nikawaomba kwamba bwana nataka nirudishe katika jamii ila kwa staili ya kwa kina mama. So kwa siku hiyo kwamba tutakuwa nao hapa wasanii, mastaa mbalimbali, watu wote watajitolea hapa kuuza juice siku hiyo. Kwa hiyo mtu anayekuja kutoa ile 2000 2000 yake 500 ni kwamba anakuja kumchangia yule mama anajifungua kwa tabu kule hospitali. Umeelewa? So mimi tu nilijisikia kumsaidia mama ambaye anapata changamoto wakati wa kujifungua, kwa sababu tunaamini mama ndo kila kitu. Na ndio maana nikaita ni Mak Juice 1 year anniversary for mama. Wito wangu mimi ni kwa jamii tu, naomba watu wajitokeze siku hiyo, kwa sababu mimi sijataka mtu aniletee shilingi 10,000, 20,000, 30,000. Ila kwa anayejisikia kufanya hivyo anaweza akafanya. Ila kikubwa nilikuwa nimeomba tu watu wajitokeze kwa wingi, wajitokeze sana siku hiyo, tununue juisi ziishe, kwa sababu kitakachopatikana chote siku hiyo kinaenda kuwasaidia wakina mama wanaojifungua au wanaopata changamoto wakati wa kujifungua.